Naam, watukufu wa Kiislamu, sauti ilikuwa isikiki, lakini nadhani hivi nasikika insha Allah. Naam, tulikuwa tukizungumza kwamba alhamdulillah. Naam, tupo kwenye mlango wa 25 tukizungumzia hadithi ya 34 kuanzia 33. Hadithi hizi mbili tumekuwa tumezipandia kuanzia darasa lililoisha katika Sahihi al-Bukhari, kitabu cha Imamu al-Bukhari Allah mrehemu. Tulikuwa tunazungumzia alama za wanafiki. Kwa kifupi, hadithi tusizirejelei zote, tulipata alama za wanafiki ni tano. Ukimwona mtu ana alama hizi tano, basi inabidi umkimbie. Ukimjongelea utaumia. Ukimwona mtu yuko na alama hizi tano, inabidi katika nyanja zote uwe mbali naye, atakuumiza kwa kweli. Iwe ni nyanja ya kuwekeshana, iwe ni nyanja ya kuaminiana, iwe ni nyanja ya urafiki, iwe ni nyanja ya kuwa shahidi, iwe ni nyanja ya kutumika, iwe ni nyanja ya kuwa pamoja naye, iwe ni nyanja ya kuoa, ya kuolewa. Tano. Tulikuwa tumezisema hizi alama tano za wanafiki darasa liloisha, lakini tunazirejelea katika kuzikumbusha. Alama ya kwanza, idha haddatha kadhaba, akisema huwa anasema uongo. Unaona mtu anayo tabia ya kusema uongo, kwa kweli huyo mweke mbali, asiwe rafiki. Na alama ya pili, idha tumina khana, anapoaminiwa anafanya khiana, kimwamini anafanya khiana. Alama ya tatu, anapoahidia, kitoa ahadi anavunja. Alama ya nne, mnapokubaliana naye jambo hatimizi. Alama ya tano, anapogombana anafanya uovu, ni muovu katika kugombana. Haya tumeyagusagusa kiasi fulani darasa liloisha, tunaendelea leo. Hizi hadithi zetu mbili zina faida 12. Darasa liloisha tumezungumza faida 6. Hili darasa tunamalizia faida za kubakia. Moja kwa moja tuingie kwenye faida ya 7 katika Fathul Bari. Ukiwa nayo fungua juzuu ya kwanza karatasi ya 560. Hiyo ni Darul Muayyad. Ukienda kwenye Daru al-Ma'rifa unaweza kupata ni juzuu ya kwanza karatasi ya 92. Anasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani Allah mrehemu, qawluhu idha wa'ada. Ukifungua hadithi utasikia kuna nafasi hadithi inasema ayatul munafiqi thalathun, alama za wanafiki ni tatu. Idha haddatha kadhab, anapohadisia husema uongo. Wa idha wa'ada akhlaf, wa idha wa'ada akhlaf, anapoaidia huvunja, anapoaidia huvunja. Qawluhu idha wa'ad, Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani anataka kupanua hili neno kivipi anapoaidia huvunja. Nitajitahidi faida za leo walillahi alhamd, kuweka zote nitazileta kwa njia ya maswali. Faida ya leo nitazileta kwa njia ya maswali, maanake inakuwa madarasa ni kama maswali, kwa sababu watu wanasemaga oh, sijui kwenye maswali ndio kuna faida kubwa. Sababu kuna wakati nasema jamani, itakuwa ni darasa tu bila faida, bila maswali. Watu wengine wananiambia bana, kwenye maswali ndio tunafaidika sana.
Kwa sababu kwenye darasa huenda kuna kitu ambacho mtu amehitaji hakukipata kwenye darasa, lakini kwenye swali anakipata. Kwa hiyo nitajitahidi, walillahi alhamd. Darasa la leo litaenda kwa njia ya maswali, na kitabu Fathul Bari ni kigumu, hata wanafunzi wa elimu huwa kinawachanganya. Sasa kwa njia ya maswali mambo yanakuwa mepesi na fahamu zinanasa haraka na vifua vinahifadhi muda mrefu na elimu inakuwa nyingi. Hata Mtume Yusuf alayhi wa ala nabina salatu wassalam, walipokuja wale wawili jela kumuuliza awafasirie ndoto zao, wadakhala ma'ahu sijna fatayani, walipokuja wale vijana wawili kumuuliza ndoto zao, Mtume Yusuf hakuwajibu moja kwa moja, Allah msalie na mtume wetu, bali alifika anaanza kuwauliza maswali. Baada ya kumwambia mmoja wao, nimeota na kamua pombe, yani mwingine akamwambia nimeota nabeba mikate kwenye kichwa changu ndege zinaila. Alimwambiaje? Alimwambia arbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Mnaonaje waungu wengi wengi na Mungu mmoja wapi mzuri? Wapi unaweza kumwabudu ibada yako akaiona ikafika? Akaanza kuwauliza maswali wakamjibu, ndio akafika anawajibu swali lao. Kwa hiyo kwa njia ya maswali watu hufahamu sana. Na mimi darasa langu la leo kwenye faida zangu hizi zinazobakia sita nitazipeleka kwa njia ya maswali. Faida ya kwanza nayo ni ya saba kwa darasa la leo, na hii faida ni nyeti, na za leo zote ni nyeti, Allahumma ya mwisho ndo nyeti upande wa elimu, lakini upande wa mazingira hizi za kutangulia ndo nyeti zaidi. Tumepata kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama katika alama za wanafiki anapoahidi kusema uongo. Sawa. Swali linakuja, ikiwa ni ahadi mbaya, mtu akikhalifu ahadi mbaya anakuwa ni munafiki? Unaona, hiyo ni nyeti kweli. Mfano, unaweza ukaitishwa kwenye harusi, umeitishwa kwenye harusi, njoo kwenye harusi, utakuja, nitakuja kwenye harusi, umekubali kabisa kama utakuja, lakini baadaye ukaja kufuatilia ukasikia harusi hiyo kuna mziki, ukavunja. Je, uko mnafiki? Inawezekana ukapewa ahadi na mwanaume ya zina, mfano wewe mwanamke ukakubaliana kwa udhaifu wa imani au kwa kumsikilia haya ule mtu, kwa kumchelea ule mwanaume, kakuitisha sehemu mzini, ukamkubalia, lakini baadaye imani ikakuzidia ukakhalifu ile ahadi. Je, unakuwa munafiki? Kwa kifupi nataka kusema hivi, ukikhalifu ahadi mbaya na wewe unaingia katika unafiki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amesema anapoahidi huvunja, hajasema nzuri au mbaya. Ili swali nalijibu kupitia herufi za Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Anasema qawluhu idha wa'ada, qala sahibu al-muhkam yuqalu wa'adtuhu khairan wa wa'adtuhu sharra. Sawa. Kwanza faida ya kilugha, kwenye Kiarabu wanasema nimemwahidi kheri nikamwahidi shari. Hii ni faida ya kilugha. Maana yake kwenye lugha ya Kiarabu ili neno unaweza kalitumia kwenye shari na kwenye kheri. Mfano wewe na mtu baina yenu pako ahadi nzuri, unamwahidia kwamba utampelekea pesa, unaweza kutumia hii wa'atuhu, nimemwahidi wa'atuhu khairan, nimemwahidi kama nitamfanyia khair, nitampelekea pesa. Na ukimwahidi mtu kama utakuja kwake kufanya ugomvi, au ukimwahidi mtu kama atatokewa na mabaya utamfungisha, unaweza ukatumia hii fi'il wa'atuhu sharra. Kwa hiyo hii verbe na hii fi'il kwenye lugha ya Kiarabu inatumiwa kwenye khairi na kwenye shari. Kwa hiyo pale Mtume amesema idha wa'ada akhlaf, iwe ni ahadi ya khairi iwe ni ahadi ya shari, ukivunja unakuwa munafiki. Hiyo ni upande wa lugha, lakini huyo ni upande wa lugha. Kwa hiyo kwa upande wa lugha, kwa mujibu wa hadithi, mtu atakapokuitisha kwenye ahadi mbaya inalazimika umuitike. Kama kumuitika, unaingia katika alama za unafiki. Upande wa lugha, sifanye haraka. Anaendelea Ibn Hajar anasema fa idha asqatu alfi'la qalu fi alkhairi wa'adtu wa fi sharri aw'adtu. Sawa, wakitoa kile kitendo, hili neno linatamkwa kwenye kheri kivyake na kwenye shari kivyake. Kimwaidia mtu kheri inabidi useme wa'adtu, inaitwa kwenye lugha au kwenye matamshi mengine, kwenye jina lake tunasema wa'd, alwa'd. Hiyo inakuwa ni kwenye kheri. Kwa hiyo pale tutazungumza aya za pepo, ahadi za peponi siku ya Kiyama, ahadi za neema za kaburini, tunatumia alwa'd. Sawa. Ikiwa kwenye shari hatasema wa'adtuhu, utasema awa'adtuhu, alafu naongeza alif, awa'adtuhu, inakuja kwenye wa'id. Alwa'd ni nzuri, alwa'id mbaya. Kwa habari za moto na adhabu za kaburini ukiahidiwa inatumiwa alwa'id. Sawa. Wahaka Ibn al-Arabi fi nawadirihi aw'adtuhu khairan bilhamza. Ibn al-Arabi kwenye Nawadir yakasema pana, akakhalifu hiyo kaida akasema bali ni aks, au adtu ndio inakuwa kwenye khairi. Falmuradu bilwa'd fi alhadith alwa'd bilkhair. Kwa kifupi hapa tafuta tunapata faida. Oho, Mtume kutumia sallallahu alaihi wasallam idha wa'ada akhla ni kwenye ahadi nzuri. Ingekuwa inasema idha aw'ada akhlaf, na ahadi za shari zingeingia. Kwa hiyo hata tukipaa zaidi na tukapiga mbizi na tukazamilia kwenye lugha, tutakutana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia ahadi za kheri. Kwa hiyo jibu la swali langu ni kwamba anayekuwa na alama za unafiki ni yule anayekhalifu ahadi za ukweli au za kheri, ahadi za kheri. Umekubaliana na mtu utampa pesa kikhalifu, unakuwa umeingia katika alama za unafiki. Ijapokuwa tumechukua faida nyeti katika darasa zilizoisha, sio kila mwenye kuvunja ahadi anaingia katika hadithi ya alama za unafiki, bali mwenye anaingia kwenye hadithi ya alama za unafiki, mwenye kuvunja ahadi ni yule ambaye anaahidi na kwenye roho yake atavunja, lakini sio za kheri. Leo tunazungumzia ziwe za kheri tu. Mathalan, pesa utampa mtu pesa nzuri, pesa ya halali. Mathalan, muahidi mtu utamkopesha. Mathalan, muahidi mtu utamtembelea na kwenye nia yako utavunja. Mathalan, muahidi mtu utamsomesha. Mathalan, ulimwahidi mtu utamuoa. Mathalan, ulimwahidi mtu kwamba utaolewa naye, kisha baadaye akasikia umeolewa na mwingine au umemuoa mwingine hata bila kumwaga. Hii ni katika alama ya unafiki. Anasema Ibn al-Hajar, almuradu bilwa'd fil hadith alwa'du bil khair. Malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi, mtu kuwa munafiki anapovunja ahadi ni pale unapovunja ahadi ya khair. Wa amma sharru fayustahabbu ikhlafu. Unasikia? Ama ukijikuta umetereza ukaidiana na mtu ahadi ya shari, inapendeza uivunje. Mtu alikuitisha kwenye harusi yake, pako maasi, labda kwa kumsikilia haya amejijia mwenyewe kukuita, labda ni mtu wako muhimu, labda ni mtu wako mheshimiwa, labda ni mtu wako ana faveri nyingi na wewe anakufanyaga khairi nyingi, ukasikia hayo ukamkubalia, baadaye ukaona siwezi nikatimiza hii ahadi ya shari, inapendeza uivunje ile ahadi, inapendeza uivunje ahadi ya shari. Pia umekubali kuolewa na fulani, ukaja kugundua kumbe fulani ni muovu, na mshakubaliana huko mchumba kabisa, ukaja kugundua ni muovu, inapendeza ile ahadi uivunje na ule uchumba uvunje. Au wewe ushakubali utamuoa mwanamke fulani, ukaja kugundua mwanamke muovu, inapendeza ile ahadi uivunje. Au umemuoa mwanamke muovu, kwa sababu ndoa maana yake nini? Wanaitaka Waswahili pingu ya maisha, nafunga pingu ya maisha, maana yake mtaishi maisha yote, lakini ukavunja ile ndoa ukampa talaka, au mwanamke ukavunja ndoa ukaomba talaka, au ukajihulu kutokana na ule mtu umekutana ni muovu. Kutoa talaka unakuwa umevunja ahadi, Sheikh. Sasa mmekubaliana kuishi miaka yote milele. Kujitoa kwenye ndoa mwanamke umevunja ahadi, alama za unafiki. Na ndio maana hapa ndipo kusidi hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almukhtali'at hunna almunafiqat, wanawake wenye kujikhulu hao ndo wanafiki. Usiwatafuti wanawake wanafiki mbali. Unaenda mbali wapi? Mwenye kujikhulu, mwenye kujivua kwenye ndoa yake, huyu ni munafiki. Kwani ni kwa sababu sasa alivunja ahadi. Umekubali kuolewa, utaishi na mume wako mpaka mzikani, umejivua, umejihulu, wewe ni munafiki. Lakini ikiwa kwamba kuna sababu za kimsingi fit kabisa, very good, vizuri kabisa, inafaa uvunje. Anaendelea Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, waqad yajib ma lam yatarattab ala tarki infadhihi mafsada. Mtu akawa na tatizo katika hili neno la Ibn Hajar akasema, inapendeza uvunje, sio lazima uvunje, maanake kama nikiitika sipati dhambi, kwa sababu kupendeza maanake ni kupendeza ni kitu cha sunna. Ndio tunakwambia kwamba sala ya witri inapendeza kuisali, sio lazima kuisali, inapendeza. Maanake kama nikilala sikusali sala ya witri sipati dhambi. Kwa na nyinyi mnaniambia kwamba nikiacha kuitika ahadi mbaya inapendeza, maanake nikiitika sipati dhambi. Kwa mtu akiniitisha kwenye mziki nikimuitika sipati dhambi. Ndio muradi wa maneno ya Ibn Hajar. Anakujibu anakwambia waqad yajib ma lam yatarattab ala tarki infadhihi mafsada, bali sio inapendeza tu, kuna wakati inalazimika kuvunja ahadi maadamu kuvunja kwa ahadi kule hakuna madhara. Ikiwa na ahadi mbaya, kuna wakati lazima uivunje ile ahadi ikiwa kama hakuna madhara katika kuivunja. Kivipi? Wanakuitisha kwenye harusi pako mziki, unakataa kwenda, hapana tokea kitu chochote, hawatakufanya kitu, ni lazima uvunje. Mtu anakuitisha katika maovu, mfano mwanaume anakuitisha katika zina, anakuitisha katika zina, unakataa kwenda, lazima ukatae kwenda ikiwa kama hakuna mafsada, hakuna madhara. Lini panakuwa madhara? Mfano bosi wenu wa kazi, bosi wa kazi anakuitisheni kwenye mkutano wa kazi, na huko kwenye mkutano wa kazi pana mziki, mziki unawekwa kwenye mkutano, mtaingia kwenye mkutano pako mziki eh? Kama ukwenda kazi unafukuzwa. Kama haukwenda kazi unafukuzwa. Hapa kwa madhara Sheikh, pako madhara. Kwa hiyo ndio Ibn Hajar anasema ikiwa kama hakuna madhara basi ukiacha kuitika ni wajibu kuacha kuitika. Lakini kama kwa madhara inakuwa inapendeza tu, unaweza ukaacha kuitika, lakini ukamkinaisha bosi wa ni hivi na hivi, samahani na nini, imetokea na utu, unapiga tauria, sawa. Kwa kifupi, kukhalifu ahadi ya shari ni wajibu ikiwa kama hakuna madhara, na ikiwa kama pako madhara inapendeza. Tayari tumemaliza hilo la kuhusu ahadi. La kuhusu ahadi tumechukua faida mbili, usizisahau kwenye maisha yako, zihifadhi, na mimi nimezihifadhi. Ya kwanza, ukivunja ahadi hukuwa na nia kuvunja, upate dhambi. Ya pili, ahadi ya shari ni lazima ivunjwe ikiwa kuna mafsada. Faida mbili hizo usisahau. Kwa hiyo tumemaliza, tunaingia sasa kuhusu janga limesibu ulimwengu kwa leo, alkadhib. Idha haddatha kadhab. Hiyo ni faida ya nane. Anapohadisia husema uongo, alama ya unafiki hiyo. Swali linakuja kabla ya kuchukua faida ya nane, ili uzingatie zaidi. Je, ni kila mtu au ni kila mtu anaposema uongo anakuwa munafiki? Kila unaposema uongo unakuwa munafiki kweli? Nitakwambia nani asiyesema uongo? Nani? Sijui anatuambia. Kuna mtu mmoja nimemwona, tumekuwa naye ni siku zinaisha, miaka inaisha, ikawa tunataka kupanda teksi. Ule teksi alipokuja akatuambia hela kadhaa. Yule jamaa akamdanganya, akamwambia mimi sina isipokuwa hizi. Kumbe ni muongo, kuna zingine. Kama ndogo unasema uongo, uko na hizo hizo, uko na zingine mfukoni. Sasa akanishangaa. Lakini shehe, nataka nikuulize, wewe hujasemaga uongo? Wewe hujasemaga uongo? Maana yake siku hizi uongo umeshakuwa kama ndio desturi na mila. Mtu mwenye asemi uongo inaonekana huyo ni mjinga, hafai. Ndio swali linakuja, je, ni kila uongo? Mpaka baadhi ya watu wananiambia, nani aliyeingia Ulaya bila uongo? Kuna mtu ameingia akapunguza miaka, ni mtu mkubwa akawa mtoto mdogo. Mwingine ameingia mtoto mdogo akawa mtu mkubwa. Mwingine kamleta dada yake kwamba ni mke wake, mwingine kaka yake kama ni mume wake. Yaani majanga mengi sana tunayo hapa na tunaishi nayo kwa uongo. Watu wale wanasema hivi. Je, na sisi tunakuwa wanafiki? Anakujibu Ibn Hajar, anakuambia wa amma alkadhibu fi alhadithi fahaka Ibn At-Tin an Malik annahu suila an man jarraba alayhi kadhib faqal ay naw'in min alkadhib. Kuhusu uongo, Ibn Tin anazungumza kwamba Imam Malik aliulizwa kuhusu mtu mwenye amejaribia uongo na amejulikana kwa uongo, mtu mwenye wanamjua kwa uongo. Je, habari zake na yeye ni nani? Tunamuhesabu vipi? Imam Malik akaanza kuuliza ni uongo wa namna gani? Imam Malik akajibu akasema, la'allahu haddatha an aishin lahu salaf fabalagha fi wasfihi fahadha la yadur. Imam Malik akasema ikiwa ni mtu anahadisia maisha yake yaliyotangulia yaliyopita, akazidisha katika kuyasifia, huyo uongo wa hivyo haudhuru, hauingii katika unafiki. Kuna wakati mtu anakuhadisia habari zake za nyuma akazidisha mpaka akapitisha kipimo, akasema vitu ambavyo sio vyenyewe, huyo haingii katika unafiki. Na kuna watu wamejulikana kwa kuzidisha, Sheikh. Mtu mmoja tulikuwa tunamjua kwa kuzidisha masomoni huko, siku moja anatuelezea historia, anatuambia iwa nimemuona huyo mzungu ana mkono kama nguzo ya msikitini.
Nguzo ya msikitini. Umezidisha. Mtu kama huyu halaumiki, kwani kwa sababu kuna wakati inajuzu uzidishe hata iwe ni uongo, Allahumma tu watu waelewe kama umezidisha. Na Allah ametumia hiyo lugha kwenye Qur'ani na Mtume akaitumia kwenye hadithi, na kwenye jamii hiyo lugha inajiri sana, lugha ya kuzidisha. Nikupe dalili kwenye Qur'ani. Ukifungua Suratul A'raf utamsikia Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina kafaru wa kadhabu biayatina au innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Wenye kukadhibisha aya za Allah wakawa na jeuri kwazo, hawatafunguliwa milango ya pepo na hawataingia peponi labda ngamia ipite kwenye tundu la shindano. Hii ni lugha ya kuzidisha, Sheikh. Ngamia haiwezi kupita kwenye tundu la sindano abada, lakini Allah anataka kuonyesha kwamba maadamu ngamia haiwezi kamwe kupita kwenye tundu la sindano, basi na hawa abadan hawaingii peponi. Ilikuwa stahili Allah tabaraka wa taala angesema basi hata tundu la bidoo, tundu la kikopo. Ngamia haiwezi kupita kwenye tundu la kikopo, haiwezi kupita kwenye tundu la bidoo. Kwa nini Mungu asitumie hizi tundu? Kwa sababu zenyewe ni afadhali kubwa kuliko za sindano. Ni kuzidisha, ni lugha ya kuzidisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitumia kwenye hadithi akasema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafata nyayo za waliokuwa kabla yenu, shibran bishibr wa dhira'an bidhiraa, yaani mtawafata kwenye kila kadogo, shiburi kwa shiburi, mita kwa mita, yaani nyayo zao hata wafanye nyayo ndogo sawasawa na mkono kitanga, mtawafuatilia. Wafanye uovu mdogo sawasawa na mita, mtawafuatilia. Mtume akafanya zidisha, walau dakhalu fi juhri dhab la dakhaltum, hata wakifikia hatua ya wao kuingia kwenye tundu la kenge mtaingia. Haiwezekani mtu akaingia kwenye tundu la kenge. Siku gani ushasikia kafiri ameingia kwenye tundu la kenge? Ni dogo, lakini pale Mtume alikuwa anazidisha. Na kwenye jamii zetu hizi lugha zinatembea sana. Nisha kutafuta mara laki. Nasikia mtu anasema hivyo, acha uongo wewe, mara laki. Ah, huyo sio uongo, hiyo ni lugha ya kuzidisha inakubalika. Ewa, mtoto wangu amenikosea, nimepiga mpaka anataka kuua, sio kweli. Anataka kuonyesha kama alimpiga sana, sio mpaka kutakuwa, kwa sababu kutaka kuua inabidi apeleke hospitali au sakaratul maut. Kwa hiyo hii ni lugha za kuzidisha zinakubalika, lakini kwa sharti iwe mtu alifahamu kwamba haukusudii uwinje wa maneno, unakusudia kuzidisha. Na hii lugha ya kuzidisha ikikithiri inakuwa si nzuri, unaweza ukaingia katika uongo. Jitahidi ujiepushe nayo, isipokuwa mara chache. Ewa ule mtu ewa amenichokesha hadi kichwa kuuma. Sio kweli, kichwa kikumuuma, sio kweli, lakini anakwambia kwamba alimchokesha sana. Na lugha zingine ambazo zimejiri kwenye jamii za kuzidisha mnazijua nyinyi. Mimi nipiga tu mfano, nilikuwa natoa nasaha kwamba tukizidisha hizi lugha za kuzitumia hizi lugha sana, inakuwa kuna madhara. Tunaweza tukajikutana tumeingia kwenye uongo. Kuna mama mmoja aliwahi kumwambia mtoto wake, mtoto anatoka chooni analia, mama, mama, mama. Mama anamwambia mtoto, nini? Chooni nimekutana na kimende kikubwa kama ngamia, kikubwa kama ngamia, kikubwa nadhani ni ngamia. Mama akamwambia mtoto, wewe nishakukataza kila siku waache kuzidisha, nishakukataza mara milioni waache kuzidisha. Wewe niambie, mtoto anakosa kweli kweli? Mtoto amezidisha kimende kikubwa kama ngamia, hakuna kimende kinaweza kufikia ngamia huko. Lakini mama naye itamshamkataza mara milioni.
Maana kosa la unamkosoa ndio leo umeingia na wewe. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, tunasema kwamba hii lugha ya kuzita zitia sio nzuri, inaharibu jamii, tusiitumii sana, lakini tuitumie kidogo pale panapohitajika, na ule mtu aelewe kwamba nakusudia kuzidisha. Anaendelea Ibn Hajar anasema, wa innama yadhuru man haddatha anil ashyai bikhilafi ma hiya alayhi qasidan alkadhib. Vile vile kama ahadi kuvunja. Lini unaposema uongo unalaumika? Ikiwa utahadisia vitu kinyume na matokeo, na wewe kwenye roho yako unakusudia kumpiga mtu mbaya, unakusudia kumrushia mtu dongo la macho, hapo unalaumika. Kama vile vile kwenye ahadi, unamwahidi mtu kwenye nia yako, nitakuja, usiwezi kukubali yako, na anakupigia simu, sawa, nitakuja, nitakuja, unakata, sitaitika. Kuna watu wanafanya hivyo, wallahi anakuitikia kwenye simu mambo, si nitakuja, wanakudanganya. Huyu ni mnafiki. Kimwona mtu anafanya hivyo mkataze. Na kwenye uongo ndio hivyo. Kuna pako ule uongo tunaitaga khata, kosa, sio uongo. Kuna uongo ambao ni kosa, sio uongo. Mfano uko unazungumza ukaponyokwa, ukazungumza kitu kinyume na jinsi kilivyo, huyo sio uongo, hiyo ni kosa. Lakini uongo unaokusudiwa ni kitu na kiadisia kinyume na matokeo, kinyume jinsi kilivyokuwa, na wewe kwenye nia yako unajua hapa niko na wapiga ni mbaya. Intaha. Anasema faida hii kutoka kwa Imam Malik imekwisha. Faida ya tisa na yenyewe ni muhimu nyeti kabisa. Hii faida ya tisa tulikuwa tumeigusagusa mwanzo mwanzo wa darasa, tunairudilia. Swali lake ni hili: je, kila mtu tukipata hizi sifa anakuwa ni kafiri? Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua kama wanafiki wako motoni makafiri. Qala subhanahu innal munafiqina fi darki al-asfal, hakika wanafiki watakuwa kwenye fondasio ya moto wa Jahannam, manake watakuwa kwenye adhabu kali kuliko hata washirikina. Bali Allah aliwahukumia wanafiki kwamba ni makafiri. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wakiwa pamoja na mashaitani wao makafiri wanasema sisi tuko pamoja nanyi. Sawa. Kwa hiyo inaonekana kama wanafiki ni makafiri, sio Waislamu. Sasa hivi mtu akiwa ni muongo, mtu akawa anavunja ahadi, mtu akawa anavunja amana, mtu akawa anahalifu makubaliano, mtu akawa ni mgomvi katika akawa ni muovu katika ugomvi, je, huyu mtu anakuwa ni kafiri? Akifa tusimsalii? Mbona pa kwa Waislamu tunawajua ndugu zetu wako katika hii sampuli, wako na hizi hali zote. Mtu anaweza kuambia wallahi fulani, mtu anasikia darasa anaanza akagundua fulani, hizi sifa ni za kwake, si wako tena, Muislamu tunasali naye msikitini. Je, huyu anakuwa kafiri? Hilo ndo swali ambalo tuliwahi kulijibujibu huko nyuma, na kuna mtu ameshawahi kutuuliza hilo swali tukalijibu kwenye baadhi ya maaudio. Hapa tunalijibu sasa kwa herufi za Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Anasema waqala an-Nawawi hadha al-hadith addahu jama'atun min al-ulama'i mushkilan min haythu inna hadhihi al-khisal qad tujadu fi al-muslim al-mujma' ala adami al-hukmi bikufrihi. Asema Imam Nawawi, hii hadithi imewachanganya baadhi ya watu, wakasema zinaweza zikapatikana hizi alama kwa mtu ambaye ni Muislamu, watu wote wanakubaliana kwamba huyu Muislamu hafai kukufurishwa. Kuna wakati unaweza kumtana Muislamu anasali kabisa, msalihina, anaswaumu, anajitahidi katika dini, lakini hizi alama zote tano anazo, sio kafiri. Hii hadithi inachanganya Sheikh, tuambia kama wanafiki ni makafiri. Hapa tumemwona Muislamu salihina, lakini anazo hizi alama za unafiki, inakuwa vipi? Qal, anajibu Imam Nawawi anasema walaysa fihi ishkal. Kuna baadhi ya ulama imewachanganya hadithi. Imam Nawawi anasema hakuna kuchanganya hapo, bal maanahu sahihun, maana ya hadithi sahihi. Walladhi qalahu almuhaqqiqun, kuna ulama wale ambao wanahakikisha masala.
Kuna wale ulama hawapendi kuiga. Unajua katika ulama pako sampuli mbili. Pako ulama akiona wenzake wamesema kitu kadhaa na wazania kheri, hangoji kufanya utafiti, anakubali, hangoji kufanya bahthi. Na kuna wale muhaqiqun, hata aone alimu ambaye anamheshimu aje akisema neno, yeye anataka ajihakikishe ni kweli hichi kitu, anafanya bahthi na utafiti. Wanasema hao ulama sasa, yaani maanake hao ulama ambao wanaigia ndio hii hadithi imewachanganya. Tasikiliza wale wenye hawaigii, wanafuatilia, wanapiga mbizi, wanasema hivi: inna ma'nahu anna hadhihi khisal nifaq wa sahibuha shabihun bilmunafiqina fi hadhihi alkhisal wa mutakhalliqun bi akhlaqihi. Maana hii hadithi ni kwamba hivi vipengele ni vipengele vya unafiki, na atakayekuwa navyo atakuwa anafanana na wanafiki na amechukua tabia zao japokuwa si miongoni mwao, si ndio? Siku wakati mtu anaweza kuwa iko na tabia za makafiri lakini sio kafiri. Basi na ndio maana ya hadithi. Mtu mwenye atakuwa ni Muislamu iko na hivi vipengele vitano, huyo sio munafiki, lakini anafanana na wanafiki. Majibu ya Imamu nao yameeleweka. Eti ni mfano wewe sio mwanajeshi, lakini ukavaa nguo za wanajeshi, maana yake unajifananisha na wanajeshi. Qultu, Ibn Hajar anasema wa muhassalu hadha aljawab alhamlu fi tasmi' ala almajaz. Tukitazama ili jibu la Imamu Nawawi kwa kina, tutakutana kwamba kana kwamba anakusudia kwamba mwenye kuwa na hizi sifa Muislamu aliitwa ni munafiki kwa kujiazima neno. Ameitwa ni munafiki kwa kujiazima neno, lakini kwenye uhakika si munafiki. Kwenye uhakika si munafiki. Sawa? Pako kile kitu naitaka kwenye lugha majazi, kujiazima neno na kuliweka sehemu sio kwa sehemu yake, inakubalika. Sio lugha ya Kiarabu tu, na lugha ya Kiswahili. Ama neno tunatumia sana, unatumia sehemu sio sehemu yake, unajiazima neno, na kwenye sheria hili jambo lipo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba alama za wanafiki ni tano, anakusudia kujiazima neno, lakini hao watu ambao wako na hizi sifa tano si wanafiki kwenye uhakika wa mambo. Kama jinsi tutasikia wanaita chipsi mayai wanaita eti ni zege, niteni zege hapa. Au mtu akitaka kula anakuambia tuenda kusambua bana, tuenda kusambua, ndio enda kula, tuenda kuumiza, ndio enda kula. Hiyo hapo wanajiazima neno, inakubalika. Kujiazima neno haina neno, sawa. Na ndio hapa Imamu Nawawi anasema hivyo, Mtume amejiazima neno. Mtu mwenye ni Muislamu kuna hizi alama tano, tunajiazima neno kwamba ni munafiki, lakini uhakika wa mambo si munafiki, sawa. Anaendelea anasema ai sahiba hadhihi alkhisal kal munafiq, kana kama Mtume anataka kusema atakayekuwa na hizi alama tano kana kwamba ni munafiki. Wa huwa bina ala anna almurad bin nifaq nifaqul kufr. Hapo tunachukua hili jibu ikiwa tunapokusudia unafiki wa ukafiri. Waqad qila fi aljawabi anhu, hili swali kuna jibu lingine. Hilo ni jibu la Imamu Nawawi kwamba ni kujiazima neno. Kuna jibu lingine. Swali nalikumbuka, nalirudia tena. Swali lilikuwa ni hivi: je, Muislamu ambaye atakuwa na hizi alama tano ni kafiri? Ataingia motoni kwenye bonde kule kwenye fundasio? Ndio ilikuwa ni swali. Jibu la kwanza, hapana. Muislamu atakuwa na hizi alama tano, huyo sio kafiri, lakini iko na tabia za ukafiri. Huyo sio munafiki, ya maana yake unafiki wa ukafiri, bali ana tabia zao, amejifananisha nao, lakini huyo ni Muislamu.
Akiingia motoni kadiri ya dhambi zake, lakini atatoka. Kama gisi Muislamu aanza kuwa Muislamu lakini akafanya madhambi mengine, kama Muislamu anaanza akawa ni mlevi, au Muislamu akawa ni mzinifu, au Muislamu akawa anakula riba. Huyu ni Muislamu. Madhambi hayamtoi mtu katika Uislamu kama jinsi tulivyotanguliza. Sawa? Pana jibu lingine aleta Ibn Hajar asema innal murada bin nifaq nifaqul amal kama qaddamnahu wa hadha irtadahu al-Qurtubi wastadalla lahu biqawli Umara li Hudhaifa. Na hili ndio jibu ambalo limezoeleka na linajulikana, alishikilie hilo. Muradi hapa wa unafiki kwa hivi vitendo ni unafiki wa vitendo, sio unafiki wa itikadi. Ndio jibu aliloliridhia al-Imamu al-Qurtubi rahimahullah, yani sahibu al-Mufhim, mwalimu wake wa sahib at-tafsir, na akatoa dalili ya kisa cha Umar na Hudhaifa. Hudhaifa ni sahaba ambaye wanamuita amiru sahaba fil fitan, ni sahaba anajua fitna kuliko masahaba wote, anajua kupeleka masala ya fitna vizuri na anajua mambo ya fitna. Na ndio maana utakapokutana Hudhaifa alitofautiana na sahaba kwenye masala ya fitna, chukua kauli ya Hudhaifa mara nyingi, chukua kauli ya Hudhaifa. Ukiona maneno ya Hudhaifa anazungumzia pointi ya kuhusu fitna, chukua kauli yake. Anajua fitna sana na anajua kupeleka fitna, maanake anajua kujikwamua kwenye fitna. Na unajua mtu mwenye anajua kujikwamua kwenye fitna, huyu ni mtu wa busara sana. Lakini watu wengi kwenye fitna hawawezi kujikwamua. Ala fil fitnati saqatu, kuna watu wanajikutana kwenye fitna ameanguka, anasikitika, lau nisingeenda, lau nisingesema, tayari ushaingia kwenye fitna. Maanake ushaingia labda watu wamekulaumu, umeshaingia kugombana. Hudhaifa alikuwa ni swahaba ambaye anajua sana habari za fitna na dalili za fitna anazijua, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kumwamini Hudhaifa, akampa majina ya wanafiki, kisha akamwambia yafiche, kwa sababu fitna, ukitaka kuingia kwenye fitna, ulimi ndio unamuingizaga mtu kwenye fitna sana. Ndio maana Mtume akamwambia afiche. Kuhifadhi siri ni jambo ambalo linamwezeshaga mtu kutoingia kwenye fitna. Ukishindwa kuhifadhi siri, umeingia kwenye fitna. Hudhaifa alikuwa ni katika watu wenye kuhifadhi siri. Na wewe ukitaka kuishi duniani bila ugomvi, bila fitna, jitahidi usiwe unatoa siri za watu na za kwako. Haoni Mtume alimpa majina akamwambia usitoe majina ya wanafiki. Angetoa, si lazima watu wajue wanafiki, hapako fitna. Fitna inaweza ikazagaa nyingi tu. Kwanza wakatafuta kakundi kao wale ambao walitajwa majina, mnaona tunakuwa tunatajwa majina, ikawa ni fujo, vita ikawa Madina, wakaambia familia zao maneno mabaya kuhusu Mtume na maswahaba wake, familia zikawasikia, zikashindwa kuelekea, zikashindwa kupata madarasa. Mtume akaficha hayo yote. Na wewe ishi hivyo duniani, usio na kurupuka kurupuka kusema majina ya watu, hata kama walifanya makosa, utakuja kujiletea fitna. Hudhaifa katika maneno yake amenukuliwa mazuri ya fitna, aliulizwa ni nani mtu ambaye kaingia kwenye fitna au dalili gani ya mtu ameingia kwenye fitna? Akasema siku leo yenye unachukia leo ukayapenda kesho, na yenye unapenda leo ukayachukia kesho, basi jua umeingia kwenye fitna. Kuna mtu anakuwa hivyo shekhe, hata unakutana na mtu leo Ivan anamsifu mume wake, asema mimi ndio nimepata mume. Allahu akbar! Yani yale nilikuwa nataka kwa mwanaume, yale ambayo nilikuwa nakadiria ndio nimepata. Bwana, mume wangu ni wa kwanza. Sikuwa naachana na mtukane bwana, wewe juzi juzi ulikuwa unamsifu mume wako.
Acheni bana. Au mtu amsifu mke wake sifa zote, kesho akiachana anamtukana. Ewa, usikuwa msifu mke wako kama ni wa kwanza na nini na nini na nini, niache leo. Ah, umeingia kwenye fitna. Ndio maana mtu mwenye kana kwamba Hudhaifa anataka kufundisha, ukitaka usiingie kwenye fitna, jitahidi kaulimi kako ukashike. Umar radhiallahu anhu alienda kwa Hudhaifa akamwambia, hal ta'lamu fiya shay'an min an-nifaq? Hudhaifa, kuna alama ya unafiki unaiona niko nayo mimi? Na katika matamshi mengine alienda kumwambia, hal tajid ismi min bainihim, jina langu katika wale wanafiki limu. Yani Umar hajiamini. Washia wanapigaga mshale hapo, wanasema unaona Umar wewe hajiamini kama alikuwa mwanafiki. Ndio imani Sheikh. Mtu wa imani huwa kwa anajiamini Sheikh, anakuwa na woga daima. Lakini ukimwona mtu mwenye anajiamini kama amefaulu, huyo ndio amehasirika. Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqawmu alkhasirun. Allah anasema kwenye Qur'an. Hivyo watu wamekaa wametumai kabisa kama Allah hawezi kuwafanyia kitimbi. Anayefanya hivyo ni aliyehasirika. Lakini Muislamu mwema anakuwa na uoga kila siku. Fa innahu lam yarid bidhalika nifaq al-kufr. Umar kumuuliza Hudhaifa, je, jina langu limo? Je, kuna sifa niko nayo ya unafiki? Hudhaifa akamkatalia Umar akamwambia hapana, mweni katika baba za imani nyinyi. Kana kwamba anamwambia hivi. Bila shaka hapa Umar hakumuuliza Hudhaifa, anakusudia unafiki wa ukafiri. Maana Umar alikuwa anaingia msikitini kila siku anakutana na Mtume swalla sallam, anaongea na Mtume, Mtume anampa sifa nyingi, Mtume anamkaribisha, na Mtume alikuwa ni mtu mkubwa kwa Mtume swalla sallam. Mtume anampa baadhi ya mambo muhimu ayatimize, ayafanye. Haiwezekani iwe Umar anaulizia kuhusu unafiki wa ukafiri, bali alikuwa anaulizia unafiki wa vitendo, unafiki mdogo. Kwa hiyo tunapata faida kwamba unafiki uko vipengele viwili. Kwa unafiki mkubwa mtu anakuwa kafiri, ni ule unafiki wa itikadi, maanake hakubali kwamba dini ya Uislamu ni sahihi, lakini anasali tuko pamoja nasi kwa kuogopa tu macho ya watu au kwa kuogopa asitengwe. Kuna watu kwa anasali anaitakidi kama ni Muislamu kwa kuogopa asitengwe, lakini roho yake iko pamoja na makafiri. Huyu ni mnafiki mkubwa, ataingia motoni milele sifa hivyo. Lakini pako ule unafiki wa vitendo haumtoi mtu katika Uislamu, unakuwa tu ni uovu. Ndio huyu kama mtu kusema sema uongo, mtu kuvunja ahadi, mtu kuvunja amana, mtu kuwa muovu katika kutukanana, kwa kuendelea. Wa innama arada nifaqa al-amal. Kwa hiyo hapa alikusudia unafiki wa vitendo. Wa yuayiduhu wasfuhu bilkhalis fi alhadithi athani biqawli kana munafiqan khalisa. Na dalili nyingine ya pili ya kuonyesha kama unafiki hapa ni unafiki wa vitendo, mtu anabaki bado angali Muislamu, ni katika hadithi ya pili Mtume swalla salam alifikia kusema atakayekuwa na alama nne atakuwa ni munafiki aliyewiva, yani munafiki kapikwa kawiva. Hizi alama tano, Sheikh. Kuna mtu anaweza kuwa na moja maskini, anaweza kuwa kuna mtu ni muongo sana, lakini kwenye amana, Sheikh, mpe amana utaipata vile vile, sio kwa watu. Kuna mtu mwekeshe hela yako ndo usahau kabisa, umuti wa herayo, lakini si muongo, asemagi uongo, ni mkweli wa maneno, lakini tatizo ni pesa sina msumbua. Kuna mtu ukimpa ahadi anafika hata kabla ya muda, ukimpa ahadi anafika kabla ya muda, lakini ukimgusa kwenye anga zake atakutukana wewe mpaka makaburi ya kwenu, utajuta. Kwa kifupi, nataka kufikia kusema kwamba kuna mtu anaweza kuwa na alama moja katika hizi tano, mwingine kuna mbili, mwingine kuna tatu. Mtume anasema atakayekuwa na zote huyo ni mnafiki, alipikwa akawiva. Kwenye nyanja ya uongo yumo, kwenye nyanja ya ahadi Allah usiulizii, anavunja. Kwenye makubaliano usisemi kabisa. Ukienda katika kumwamini la ilaha illa Allah haeleweki. Ukija kwenye kutukanana sasa, usisubutu kumtukana.
Huyu ni mnafiki kabisa khalisan. Kwa hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba unafiki uko na darajati na darakati. Unafiki una mabondi tofauti. Kuna watu ambao wako kwenye bondi la rindi na kuna wengine ni wa afadhali. Na jibu lingine, waqila almuradu biitlaqi nifaq al-indhar wat-tahdhir an irtikabi hadhihi al-khisal wa anna adh-dhahira ghayru murad wa hadha irtadahu al-Khattabi. Hilo ni jibu la tatu kuhusu ile swali letu. Je, atakayekuwa na hizi alama anakuwa ni kafiri motoni milele? Tushatoa jibu mbili, sawa? Tushatoa jibu mbili. La kwanza jibu la Imam Nawawi, ndio na hili jibu la pili ambalo amelinukulu al-Imam Ibn Hajar akatuambia kwamba ndio jibu la Imam Qurtubi, na hii ndio jibu la tatu ambalo ameliridhia al-Imam Al-Khattabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hivi vipengele vitano kwamba ni alama ya unafiki, hakusudi kama ni munafiki. Anataka kutahadharisha watu na hivi vitu vitano, wajilinde, wajikinge navyo. Sawa? Anataka kumtahadharisha mtu ajikinge na hivi vitu vitano, jikinge na hivi vitu vitano, kwa sababu usije kuja kuwa munafiki. Sawa? Uwinje wa haya matamshi haukusudiwi. Kuna wakati inakuwa hivyo Sheikh, hata kwenye mambo ya kidunia kuna wakati unamwambia mtu maneno makali huyakusudie, lakini unakusudia kumtisha. Hivi vitu vipo. Mfano unaweza kumwambia mke wako, siku nane nikikutana haupo, nikikutana haupo nitakupa talaka. Mke akajende tena hayupo, akaja, ewa mzee, mbona umpi talaka? Ah, niko namtisha, niko namtisha. Au naambia mtoto wako, kama ukufanya devoir takupiga sana, takupiga sana. Ukakutana akufanya devoir, wewe si kwamba nitakupiga. Ah, mzee, usirudi tena. Ah, mzee umpige. Ah, niko namtisha kisha toto. Au wakati unaambia nitakupasua, nitakupasua. Utampasua mtoto atoke damu, utampasua vipi? Unamtisha tu. Kwa Mtume swalla kana kwamba anasema hivi vitu vitano ni unafiki, anakusudia kukutisha. Sio unafiki, anakusudia kukutisha tu, sivifanye. Umeelewa hii? Jibu umeelewa. Na kuzidisha uelewe zaidi. Allah anasema kwenye Qur'an, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Atakayeua nafsi ya muamini, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, atakayeua nafsi ya muumini kwa maksudi, malipo yake ni moto wa jahannam, ataishi milele. Allah amemkasirikia, ana adhabu kubwa. Je, Muislamu akiua ataingia motoni milele? Hivyo ndio kutuambia kama hawa wanawake ambao waliporomosha mimba ambazo tayari ziko na nafsi wataingia motoni milele na wenyewe ni wasalihina? Jibu ni kwamba hapana. Kwa makusudi hii aya ni kutisha. Acha kumua, kuporomosha mimba, kumua mtu mzima, mtu mkubwa ukimuua hautaingia motoni milele. Kwa hiyo Allah alikuwa anatisha. Haya, Allah akazungumza kwenye Suratul Furqan, wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama, msizini, atakayefanya zina atapata madhambi mengi. Yalqa athama, atapata madhambi mengi sana. Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyama, siku ya Kiyama atazidishiwa adhabu. Wa yakhlude fihi muhana, ataishi motoni miaka na miaka.
Je, watu wote wazinifu wataingia motoni? Kuna wengine watasamehewa, wataingia peponi bila hisabu, bila adhabu, na kuna wengine wamefanya tauba, wamesamehewa. Kwa hapa malengo ilikuwa ni kutishia usalama, malengo ilikuwa ni kutishia usalama. Sawa. Kwa hiyo na hapa jibu la tatu ni kwamba Allah tabaraka taala, Mtume swalla sallam anataka kutishia usalama kwamba katika alama za unafiki au ujitahidi ujikinge na hizi alama tano ili usije kuwa munafiki. Naam, sawa. Tunaingia faida ya 10. Swali lake ni hili: ni lini mtu akiwa na hizi sifa tunamwita ni munafiki? Je, tukimwona tu mtu amesema uongo tumwite munafiki? Je, mtu akivunja ahadi tumwite munafiki? Je, mtu akitukanana ubinadamu kamzidia akakutukana wewe na makaburi ya kweli tumwite munafiki? Je, mtu ukimpa tu pesa toka kala tu mara moja au mara mbili tumwite munafiki? Munafiki ni nani? Lini mtu mwenye hizi sifa tunamwita munafiki? Sikiliza hilo jibu. Anakuambia Ibn Hajar, وذكر أيضا أنه يحتمل أن المتصف بذلك هو من اعتاد ذلك وصار له ديدانا. Mtu mwenye anabidi kuitwa munafiki ambaye yuko na hizi sifa ni yule ambaye hizi sifa yani ameshamiri kwazo zikamnogea mpaka ikawa ni sunna, ikawa ni desturi yake. Yani huyu mtu tunamjua kwa desturi yake atavunja ahadi, kwa desturi yake atasema uongo, kwa desturi yake hatohifadhi amana, desturi yake anatukananaga vibaya, desturi yake makubalio yake anayahalifu, ndio desturi yake. Huyo ndio anaitwa munafiki. Lakini yule alifanya mara moja, mara mbili, mara tatu, huyo hawezi kaita munafiki. Sawa. Anaendelea anasema al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, qal wa yadullu alayhi at-ta'biru bi idha fa innaha tadullu ala takarruri al-fi'l. Dalili tumeipata wapi? Ni pale penye Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia matamshi ya idha, idha haddatha, anapo. Idha manake anapo, anapohadisia husema uongo. Hii ni dalili kwamba ndio ada yake, kila anapohadisia anasema uongo, kila anapohadisia anasema uongo. Hiyo inaonekana kama ni desturi yake na mila yake. Kadha qala, hivyo ndio kisa alivyosema al-Imamu al-Khattabi.
Hey! Wat is er voor? Nee.
Amalizia anasema hivyo ndio kisa alivyosema al-Imamu Al-Khattabi. Kwa hiyo mtu mwenye ndio desturi yake na mila ya kusema uongo, huyo tunamuita munafiki, lakini ikijitokeza kwa bahati mbaya, huyo bado hajakuwa katika wanafiki. Wal aula ma qala al-Kirmani inna hadhfa al-maf'ul man haddatha yadullu ala al-umum. Na tafsiri nzuri ni kama jinsi alivyosema Imamu al-Kirmani pale aliposema eti inna au inna hadhafa al-maf'ul min haddatha yadullu ala al-umum. Hiyo ndio jibu lizuri kuliko hilo la Imam al-Khattabi. In hudhifa al-maf'ul, in hudhifa al-maf'ul min haddatha yadullu ala al-umum, au in hadhafa au inna hadhafa al-maf'ul min haddatha yadullu ala al-umum. Tukitoa chenye kilifanyiwa kwenye kauli idha haddatha, anaposema, ni dalili ya kwamba ni kila anaposema uongo. Kivipi? Ilikuwa inastahili iwe idha haddatha bihadithi, anaposema maneno, lakini haya maneno yakavunjwa yakatolewa, ni dalili kwamba anayelengwa hapa ni munafiki wa sampuli yoyote. Endelea kusherehesha, anasema ai idha haddatha fi kulli shay'in kadhaba fihi, malengo kwamba mtu ambaye ni munafiki ni yule ambaye pindi anakuhadithia lazima aseme uongo, kwa sababu imetolewa ile mafuuli, yani kile cha kutendwa inatuonyesha kwamba yeye desturi yake ni muongo. Kwa hiyo ndio anakuwa munafiki. Kwa hiyo iwe inna hadhfa al-maf'ul min haddatha yadullu ala al-umum, ndio inastahili somo hivyo. Aendelea asema au yasiru qasira, ay idha wajada mahiyat at-tahdith kadhab. Yani munafiki, lini mtu akisema uongo anakuwa ni munafiki? Ni pale penye akipata sehemu ya kusema uongo anasema. Kuna wakati mtu hasemi uongo sababu hajapata sehemu, hajapata fursa. Kivipi? Uko na watu mkatokewa na tukio fulani, mkaenda sehemu ukahadisia na wale watu wapo, unajua mimi nikisema uongo au watu walikuwepo watanikadhibisha, ukasema ukweli, sawa. Lakini ukipata fursa, kitu labda uko peke yako ukakishuhudia, sasa unaenda kukielezea kwa sababu watu wengine hawapo, ukasema uongo, mnafiki. Aendelea Ibn Hajar anasema waqila huwa mahmulun ala man ghalabat alayhi hadhihi alkhisal watahawana biha wastakhaffa biamriha. Na inasema kwamba munafiki, mpaka mtu awe munafiki katika hizi alama, ni yule mtu ambaye hivi vipengele vimekuwa vingi kwake. So, viko vitano. Mathalan mtu akawa na vitatu, ukiwa na kimoja tukuiti munafiki. Mathalan mtu anasemaga tu uongo, lakini wengine wote anatimiza, watu tukuiti munafiki. Lakini zikiwa hizi alama nyingi zimekuwa kwako na ukazirahisisha. Kuna mtu anarahisisha kusema uongo, na ni vitu vya kawaida. Si kawaida, ni dhambi ni moja, wanaacha kusema uongo. Sasa dhambi ni uongo tu, mbona unavunja ahadi sana? Moyo mfanyaje wengine? Mbona hautimizi amana? Dhambi ni hiyo hiyo, umeona dhambi ni hiyo hiyo. Anarahisisha, akawa na alama tatu tena anazirahisisha. Huyo ndo anastahili kuitwa munafiki, anastahili kuwa munafiki. Zikizidi zikawa nne zikawa tano, aha, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, giza juu yake magiza. Fa inna man kana kadhalika kana fasida li'tiqad ghaliba, kwa sababu mtu mwenye akiwa na hivi vipengele mara nyingi na akavirahisisha, maana yake itikadi yake inakuwa haiko sawa. Mtu ambaye anasema uongo na ukimkataza anakuonyesha kama wewe unakazia. Mtu ambaye anavunja ahadi ukimwelekeza anakupinga. Mtu ambaye hatimizi amana na anajivinjari kwa hilo, bali anajisifu, mara nyingi huyo hata ukichunguza akida yake inakuwa si sawa, hata habari zake za kumwamini Mungu zinakuwa ziko yala yala. Mtizameni vizuri, ndio maana kama mnafiki. Hiyo ni faida ya 10. Faida ya 11 pili mwisho anasema wa hadhihi alajwibatu kulluha mabniyatun ala anna allama fi almunafiq liljins. Hizi jibu zote zinatengenezewa ikiwa kwamba pale penye iliwekwa alifu na lam kwenye hadithi alamatu almunafiq, kwamba makusudi hapa almunafiq ni ule unafiki wenyewe, ndio tunaita hizi jibu, ule unafiki. Mtu akiwa na hizi alama anakuwa na ule unafiki, unafiki ambao unajulikana, unafiki ambayo hali yako ya undani ni kinyume na hali yako ya nje. Wa minhum man iddaa annaha lilahdi faqala, kuna baadhi yao walisema sio alifu na lam ya jins ya kuonesha unafiki, ni alifu ya lam. Yani alifu na lam kwenye lugha ya Kiarabu ni utambulisho. Ukionaga kwenye lugha ya Kiarabu anakuja alifu na lam, anakuambia ni kitu ambacho kinajulikana. Kwa mnafiki, maadamu ushajua kama mnafiki ni yule anakhalifu hali yake ya nje na khalifiana na ya undani. Maanake tukiweka alifu na lam ndio tunakusudia huyo unafiki. Lakini kuna wengine wanasema hapana, hii alifu na lam sio ya kututambulisha kile kitu, ni ya kututambulisha ahadi. Kuna wakati alifu na lam inakuja kutambulisha ahadi ambayo tuko nayo. Ahadi gani hapa? Anasema wa minhum man iddaa annaha lilahdi faqal innahu warada fi haqqi shakhsin muayyan au fi haqqi almunafiqin fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, ili kutambulisha mtu fulani. Hii alifu na lam imekuja kusema atakapokuwa na alama hizi basi ni alama za mtu fulani ambaye alikuwa mnafiki. Lakini wewe kwa sababu wewe sio ule mtu, basi wewe sio mnafiki, lakini hizo alama ndo alikuwa nazo ule mnafiki. Au kuja kutambulisha kwamba hizi alama ndo walikuwa nazo wanafiki wakati wa Mtume, wale makafiri wale ambao wataingia motoni milele, wale ndo walikuwa na hizi alama tano. Lakini wewe ukiwa nazo wewe haui munafiki, lakini unakuwa na alama za wale wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watamasaka haulai bi ahaditha dhaifa jaat fi dhalik law thabata shay'un minha lataayana almasiru ilayhi. Na hawa watu ambao wamefasiri hivyo wamechukua hadithi nyingi dhaifu, lau ingethibiti hata moja, basi ingekuwa imelazimika tuchukue kauli. Ingekuwa kuna hadithi inaonyesha kwamba hizi alama ndio alama za wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tungefika kuchukua dalili kwamba mtu atakayekuwa na hizi alama si munafiki, lakini anafanana na wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Ibn Hajar anakuambia zote hadithi hizo ni dhaifu. Wa ahsanu al-ajwiba martadahu al-Qurtubi wallahu alam. Na jibu nzuri ya kuhusu je, atakayekuwa na hizi alama ni munafiki? Jibu nzuri ni ile jibu moja katika zile tatu, lile aliloridhia al-Imam Qurtubi. Jibu gani ameridhia? Akasema unafiki uko sampuli mbili, unafiki mdogo na unafiki mkubwa. Unafiki mkubwa wa itikadi unamtoa mtu katika Uislamu na kwa kafiri. Unafiki mdogo ni unafiki wa vitendo, bado mtu angaliki Muislamu. Tunamalizia faida ya kihadithi ya mwisho wa 12, qauluhu taabaahu Shu'ba. Ukimsikiliza Imamu al-Bukhari mwisho wa hadithi zetu mbili alisema hivi, taabaahu Shu'ba an al-A'mash. Hii hadithi Shu'ba yupo na yeye kaandika kanukulu. Anasema Ibn Hajar, wasala al-muallif hadhihi al-mutabaa fi kitab al-Madhalim. Ukitaka kujua hii njia ya Shu'ba, nenda kwenye kitabu al-Madhalim, ipo kwa urefu. Wa riwayatu Qabisa an Sufyan wa huwa ath-Thawri dha'afahu Yahya ibn Mu'in. Huyu Qabisa mpokezi wake Ibn Mu'in amesema ni dhaifu.
Waqala Sheikh Muhiddin innama awradaha al-Bukhari ala tariqati al-mutabaa lal asala. Haya, ikiwa sasa hii njia ya Qabisa hapa ambayo tuko nayo ni dhaifu, maana yake kwenye hadithi, kwenye kitabu cha Bukhari pako hadithi dhaifu. Mbona mnatuambia kitabu cha Bukhari ni kitabu kinaitwa Sahihul Bukhari, hadithi zote sahihi. Inakuja vipi hadithi inakuwa dhaifu? Anamtetea al-Imam al-Bukhari Imam an-Nawawi, anasema hivi, hii hadithi ya Qabisa al-Imam al-Bukhari hakuileta ni asli, bali ameileta yenye kushindikiza. Maanake pakiwa hadithi sahihi ikaja nyingine hadithi dhaifu, maana ni moja, sio vibaya ukaleta sahihi ukaleta na ile dhaifu, kwa sababu hii dhaifu inajisegamiza kwa hii sahihi. Wataaqabahu al-Kirmani biannaha mukhalafa fi al-lafzi wal ma'na min iddati jihat. Imam al-Kirmani akasema hapana, simtetee Imam al-Bukhari kwa sababu hizi hadithi mbili sahihi na hii dhaifu tofauti kimaana na kimatamshi, hakuna ya kusaidiana. Fakaifa takunu mutabaa, hamna ya kusaidiana. Wajawabu anna almurada bilmutabaa huna kaunu alhadith mukharajan fi sahihi Muslim wa ghairihi min turuqin ukhra an ath-Thawri. Na tunamwambia jibu sawa, hayo madai yako ni kweli, lakini hadithi kwenye Sahihi Muslim pako njia nyingine sahihi kinyume na hii njia ambayo tuko nayo hapo dhaifu, tena njia nyingi zinatoka kwa Thauri. Acha hii ambayo tuko nayo hapa ya Qabisa kutoka kwa Thauri, pako njia nyingine mtoe Qabisa kwenye Sahihi Muslim. Wa inda almuallif min turuqin ukhra an al-A'mash, bali Imam al-Bukhari kaandika hadithi hii kwa njia zingine kutoka kwa Amash, maana alimtoa Qabisa. Minha riwayatu Shu'ba al-mushar ilaiha, miongoni mwazo pako upokezi wa Shu'ba ambao umeashiriwa hapo Imam al-Bukhari mwisho akasema taabaahu Shu'ba an al-A'mash. Hiyo ni njia ambayo inasapoti njia ya Qabisa. Wa hadha huwa sirru fi dhikriha huna, na hii ndio siri ya Imamu al-Bukhari kutaja njia ya Shu'ba hapa. Maanake amejua kwamba njia ya Qabisa ni dhaifu, kwa ndio akasema taabaahu Shu'ba. Atakayekuja kudai kwamba hii njia ni dhaifu, basi pako njia ya Shu'ba. Wakaannahu fahima anna almurada bilmutabaa hadith Abi Huraira almadhkur fi albab, ana kwamba amefahamu kwamba kushindikizwa hii hadithi ni hadithi ya Abu Huraira ambayo imetangulia hii. Ile hadithi ya alama za wanafiki ni tatu, hadithi ya Abu Huraira, na hadithi ambayo ni Qabisa inafika kwa Abdullah bin Amr ni ile hadithi ya alama za wanafiki ni nne. Kana kwamba amefahamu kwamba hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya Abdullah bin Amr zina pia na nguvu. Ikiwa Abdullah bin Amr ni dhaifu, basi Abu Huraira ni sahihi, inaipa nguvu hii. Imam al-Kirmani akalikataa hilo, akasema hadithi ya Abu Huraira iko kivyake na hii ya Abdullah bin Amr iko kivyake, havipiani nguvu. Ndio majibu yote akaja akasema rudi kwa Muslim, hadithi kuna njia zake zingine sahihi. Hata Imam Bukhari ameleta njia zake zingine sahihi. Hata hapa penyewe Imam al-Bukhari akasema kwamba hadithi pako njia yake nyingine sahihi ya Shu'ba kutoka kwa Amash. Walaysa kadhalik idh law aradahu lasamahu shahida, na si hivyo. Kama angetaka hivyo, angetaka kama hadithi ya Abu Huraira inaipa nguvu hadithi ya Abdullah bin Amr, Imam al-Bukhari angesema na hii hadithi ya Abu Huraira ndo ushahidi wa kuonyesha kama hadithi ya Abdullah bin Amr ni sahihi. Hakufanya hivyo, bali anaonyesha kama hadithi ya Abdullah bin Amr ni sahihi kivyake. Wa amma da'wahu anna bainahuma mukhalafa fi al-ma'na falaysa bimusallam, pia kudai kwamba hadithi ya Abu Huraira ya kusema alama za wanafiki ni tatu, hadithi ya Abdullah bin Amr kusema kama alama za wanafiki ni nne, kusema kama hizi hadithi matamshi na maana ni tofauti, hatusalimishi hilo. Lima qararnahu anifa, tumesha kariri huko nyuma kwamba hizi hadithi zinaoana. Hizi hadithi tukizichanga tunapata vipengele vya wanafiki vitano, kwa hiyo hazipingani. Wa ghayatuhu an yakuna fi ahadihima ziyada wa hiya maqbula liannaha min thiqatin mutqin, wallahu alam. Na tukisalimisha sana tutasema tu, tukichunguza hizi hadithi mbili, hadithi moja sema tu kuna ziada kwenye baadhi ya hadithi, kama hadithi ya Abdullah ibn Amr imeongeza alama zingine za unafiki. Ile Abu Hurairah kwa imesema tatu, ikasema uongo, ikasema amana, ikasema ahadi. Kisha hii Abdullah ibn Umar ikaongeza zingine mbili, ikasema makubaliano unavunja, Ikasema ugomvi unakuwa muovu, na Allah anajua zaidi. Faida ya mwisho fi isnad, rijalul isnad kulluhum kufiyun, waliopokea hadithi hii wote ni watu wa Kufa, illa sahabi, isipokuwa huyo sahaba. Waqad dakhala al-Kufata aidan, wallahu alam. Na yeye sahaba aliwahi kuingia Kufa na Allah anajua zaidi. Manake watu wa Kufa, kuna hadithi za watu wa Kufa, watu wa Basra, watu wa Madina, watu wa Maka. Kwa nini? Kwa sababu zamani palikuwa kidogo mkogotano na mshikamano na kupingana. Na utaona watu wa Madina wanasema hadithi zetu ndio sahihi, hapa ndio penye wameishi maswahaba na Mtume. Wakawa watu wa Madina wanachukua hadithi za Madina tu, kila hadithi ya nafasi nyingine hawakubali. Watu wa Kufa wanasema hadithi zetu ndio sahihi, kwa sababu maswahaba wamekuja Kufa walikuwa wana fiqhi sana. Watu wa Basra hivyo hivyo, watu wa Maka, kila mtu alikuwa na madai yao. Sasa ulama almunsifun almuhaqiqun wakaja kuhakikisha kwamba hapana, chunguzeni tu hadithi sahihi bila kutizama kijiji. Ikiwa ni Madina, Madina pakuwa kweli na waongo, wakiwa ni wa kweli hadithi inakubaliwa. Ikiwa ni huko Kufa, kitofu cha Mashia, tizameni tu wapokezi, wakiwa ni wa kweli hadithi yako ni sahihi. Na hii ni faida tuichukue kwa leo. Elimu sio nchi moja tu. Mathalan mtu asema mimi nakubali tu elimu ya Saudia tu. Sio Saudia akisema mimi nakubali. Mtu mwingine anasema mimi nakubali elimu ya Masri. Sio Masri akisema mimi nakubali. Mimi nakubali wa Shia wa Kuwait, wa Qatar, wa Libya. Sio sahihi. Hilo limekuwa na mkogotano zamani, lakini ulama walihakikisha, waliona kama hilo sio sahihi. Elimu inaweza kupatikana sehemu yote, sio nchi fulani tu ndio kuna elimu. Kwa sahihi ichukue elimu popote inapotoka, maadamu ni salama, maadamu ni sahihi. Naam, sio vibaya mtu kujibazei au mtu kuwa ana wasikiaga washekhe wa nchi fulani tu, sio vibaya, hasa akiwa ni talibul ilm au akiwa ni ammi. Hauwezi ukafuata washehe wote, utakuchanganya, maana wanatofautiana. Pia sio vibaya ikiwa kwamba unawafata hawa na huko mwana elimu na unatoa fatwa zao, ukichunguza za wengine ambao wamekhalifu wako kinyume na hadithi, sio vibaya. Bwana, huyu shehe ndo aliwafiki hadithi na aya, huyu ameleta mambo yake ya ujanja ujanja, sio vibaya. Mfano, unakutana shekhe anakwambia kuna gazeti moja limeruka, mwanamke yuko Ufaransa anampigia shekhe simu, anamwambia mimi ni secretaire na directeur ni mwanaume. Sasa inabidi tunaikaa kwenye ofisi, tumefunga mlango, tunangoja mgonjwa aje tumfungulie. Na Mtume alikataza mwanamke na mwanaume kukaa siri, wanafunga mlango. Tunafanya vipi? Ule shekhe akamwambia, kamua maziwa umnyweshe huyo daktari, atafanya kuwa mtoto wako wa kunyonya. Sasa utasema bana, tufuate mashehe wote, tufuate mashehe wote. Na atoa na hadithi. Huyu shehe ametoa hadithi akasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna Salim ni sahaba wa Mtume, amelelewa na mmoja katika maswahaba, alikuwa na mke wake. Alipokuwa mkubwa, yule mwanamke alikuwa anaona ni mtoto wake tu, alikuwa anaingia chumbani kwake, mwanamke yuko tu kawaida, si mtoto tu, ni mtoto. Lakini yule sahaba akawa anaona wivu, ngoja kwa tumemlea hapa, lakini huyo mtoto wetu wa kawaida, nisije kuzubaa mambo yakaharibika humu ndani, mambo yakapandiana, akawa anaona wivu. Sasa mke wake anamshangaa, huyu jamaa kweli ni mwivu huyu, unamwonea wivu mtoto wako. Akaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewa na mimi huyu mtoto tumemlea hivi, amekuwa mkubwa, mimi namshika kama mtoto wangu, lakini baba watoto, mume wangu anasikia wivu, na hili linatokeaga hata kwa leo. Kuna mtu anaambia bana, alikuja mtoto kumlea sisi hivi, amekuwa mkubwa, mume wangu ananituhumu kama ni bwana wangu. Mtume akamwambia yule mwanamke, kamulia maziwa yako, kamulie kwenye kitu umpe hayanywe, atafanya kuwa mtoto wako kunyonya. Basi huyo Abu Hudhaifa, nadhani ni Abu Hudhaifa, hatakuwa na wivu.
Akafanya hivyo. Ule shekhe akachukua dalili akasema, na wewe mwanamke wa Ufaransa kaamua umpe daktari mzungu, atafanya kwa mtoto wako wa kunyonya, mtakuwa mnakaa naye siri unavyotaka, haina neno. Achukua dalili. Sio sahihi shekhe. Mtu amfuata huyu shekhe. Ukirudi kwenye vitabu utakutana hii hadithi ilikuwa ni khasa kwa watu wawili, lakini mtu mwingine haikubaliki. Kwa hiyo sio lazima kufuata kila shehe. Lazima kuna baadhi ya vijana wako hivyo, kana hawa wanafuata tu washehe wa Saudia, au wanafuata washehe wa Masri. Lazima ufuate washehe wote. Nani alikuambia kwamba elimu kufuata mashehe wote? Allah tabaraka wa taala ametuhifadhia kitabu na sunna. Popote popote uchukua dalili ya kitabu na sunna ndio dalili, sio mpaka utafute mashehe wote wanasema nini. Hii ni kosa ambalo linapatikana kwa watu. Wewe ulimpanga mtoto wako jina fulani, labda jina lizuri, umempanga mtoto wako anaitwa Yusuf. Sasa mbona hukumpanga Daudi? Daudi naye alikuwa ni mwema. Mbona hukumpanga Yakub? Alikuwa ni mwema, bali baba yake ya Yusuf. Hauwezi ukahifadhi majina yote au ukafuata majina yote, utahifadhi na kufuata lile ambalo litakuwa ni lepesi kwako. Darasa la leo tutamalizia hapo inshallah, na leo hapata kuna maswali, huenda maswali yakawa kesho inshallah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.